Sasa lililopo mbele yetu ni swala zima la Tunduma. Tunduma pia imekuwa changamoto, lakini tuna imani na serikali yetu. Serikali ni sikivu, serikali ni iko makini, na serikali ya mama na imani kabisa inachapa kazi, italifanyia kazi. Kuna swala hili la Tunduma. Tunduma sisi tunajua kabisa kama unapotoka Dar es Salaam, bandari ya Dar es Salaam, tayari mzigo tumeshalipa ushuru wetu pale, ni kulipa kanso na kuendelea. Lakini pale kuna watu watendaji ambao sio wazuri, ambao wako ndani ya serikali. Kuna hao maagent wanashirikiana na watu wa customs. Mwisho wa siku wanapaki magari pale na magari yale yanaendelea kutia foleni pale. Foleni inakuwa ndefu sana na inatia gharama. Dereva anakaa siku tatu, anakaa wiki mpaka leo wanakwenda dereva wanakaa wiki ya pili kwa sababu ya skana. Skana pale haifanyi kazi vizuri. Lakini sio kwamba haifanyi kazi vizuri, wale watendaji waliopo wanafanya kazi kwa mazingira yao wao, kwamba hakikisha kwamba wana miradi yao pale Tunduma. Sasa wanapochelewesha ule ucheleweshaji wa kupitisha zile skana ili biashara zao ziweze kufanya nini? Ziweze kuendelea na ziweze kuuzika. Kama ni mahoteli yaweze kuuza, na kama parking pale wanataka kujenga parking ziendelee kufanya nini? Ziendelee kufanya biashara, kwa sababu unapaki gari pale, ile gari linalipiwa. Kwa hiyo anakifanya kupita, maana ile parking haiwezi kuingiza pesa. Kwa hiyo wanafanya huu ucheleweshaji hawa watumishi na hawa viongozi wa maajenti hawa ndio wanaosababishia haya matatizo. Serikali yetu itengenezewe mazingira, itengenezewe zengwe, kuonekana kama serikali hii haifanyi kazi vizuri, inaleta matatizo ambapo wafanyabiashara walio wengi wanaamua kutokusafirisha mizigo kupitia bandari ya Dar es Salaam, wanaamua kutafuta njia zingine mbadala kwa sababu ya Tunduma. Sasa sisi kama chama tumelifuatilia, tumegundua madhaifu yaliyopo. Kama tunatoa wito sasa na tunatoa maelekezo kwa hao wanaofanya maovu kwa kuichafua serikali yetu. Sisi kama viongozi na hasa mimi kiongozi tunasema kama mzani hii sikana iko upande wa Zambia, tunaomba basi hiyo sikana ifanyiwe ufumbuzi haraka iwezekanavyo, hizo mzigo uende direct tukasema upande wa Zambia. Haiwezekani gari inakwenda Kongo ambao ni AT, gari la mafuta linapita kwenye skana, linawekwa kwa parking pale Tunduma, linawekwa kwa sababu ya kazi gani? Pale hatuhitaji gari likae. Inatakiwa asubuhi gari ziondoke kuanzia saa 10 mpaka saa 4 gari zimeshaisha. Anaanza kuita hizi gari zingine ambazo ziko pale zinaanza kumove bila kusimama. Manake unaposimamisha magari pale, manake watengeneza mazingira ya rushwa, mazingira ya kutafuta chochote. Mazingira ya rushwa haya ndio sababisha sisi matatizo. Magari yanakaa muda mrefu, unakuta mzigo huko umekaa storage muda mrefu bandarini, mzigo hautoki kwa sababu gari zote zimekwama wapi? Zimekwama Tunduma. Kwa hiyo kufanya hivyo ni kuchafua nchi yetu, na kufanya hivyo ni kuchafua serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaongozwa na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, jemedari kabisa huyo, ambaye sasa watu wanamchafua kwa kutengeneza mazingira ya watu kuiona nchi yao, wawekezaji wa nchi hii kuona kwamba nchi ya Tanzania sio ya kuwekeza, lakini kumbe nchi yetu ni nzuri, nchi yetu ni nchi yenye amani, ni nchi ambayo inasifika kwa katika uwekezaji na ni nchi ambayo ina gharama nafuu. Kwa hiyo tunaomba sana kwa watu wenye vitendo viovu, kwa watu wenye nia mbaya na serikali yetu, tunaomba mchezo huo waache. Sisi tutaamua la kuamua, litakwenda kwa kosti wao. Kwa sisi tunaomba kabla tujafikia huko mbali, tunaomba Mheshimiwa mwenye dhamana husika, mwenye dhamana ya uchukuzi, Mheshimiwa Waziri wa Uchukuzi, tunaomba swala hili ulione. Tunduma pale kuna jambo ambalo linafanyika, jambo la kihuni, jambo ambalo linafanyika la kuhujumu serikali yetu, hasa ya kuhujumu nchi yetu. Maana nchi inapokuwa imesimama haingizi kipato kwa muda wakati, maana yake huko ni kuhujumu. Kwa hiyo hao watu tunaomba sana. Tunaomba sana sisi kama madereva hatuko tayari kusimamisha magari. Hatuko tayari kuona madereva wangu wanagoma. Siko tayari kuona madereva wanagoma na kuchafua nchi yangu. Mimi naomba sana kama mwenyekiti, naomba sana kama kiongozi, naomba kama kiongozi mwenye dhamana hii niliyopewa kusimamia madereva, naomba watu wenye dhamana watekeleze wajibu wao. Tunduma imekuwa ni kero. Hapo nyuma Tunduma watu mpaka walipaki magari. Hatimaye watu wakaenda kuondoa mgogoro ule. Umerudi tena utaratibu ule. Sasa tuhitaji sisi kupaki magari. Tunahitaji jambo hili kama samaki wakioza kwenye tenga, nyofoa samaki huyo mmoja muondoshe, afu wengine waendelee kupika samaki ambao hawajaoza. Kwa hiyo tunaomba hao viongozi, majina yao tunao, tutawaleteeni inbox mwisho wa siku kuhakikisha kwamba tunawaondoa hao, kufanya nchi yetu iwe salama na kuhakikisha kwamba wafanyabiashara wa Tanzania wanaendelea kuwekeza nchi yetu na kuipenda nchi yetu. Asante.
Naam. Kama ambavyo nimewaelekeza mwanzo viongozi, sasa hii ndio foleni. Hizo ni gari ambazo ziko kwenye foleni, wengine wamesinzia, wenzao wanawapita, madereva wengine wamesinzia kutokana na ulinzi wa magari usiku. Usiku hawa mabwana hawalali, usiku madereva hawalali kwa sababu vibaka ni wengi, wezi ni wengi, kiasi kwamba wanashindwa kulala usiku. Madereva ndio wanakuwa walinzi. Kipande hiki Sababu ya stendi. Madereva hawa wanashindwa kulala kwa sababu usiku wanakuwa walinzi, mchana ndo kama huu bado wako kwenye foleni, na kuna baadhi ya gari zinaruhusiwa kuingia usiku kwa niaba ya kuvuka. Mchana huu gari zimepaki. Usiku kuna baadhi ya magari, baadhi ya kampuni, sasa sijajua wanatumia njia gani, zinateuliwa gari kadhaa na zingine zinatolewa kwenye foleni kwa niaba ya kwenda kuvuka, lakini wengine ndio wapo tu kama ambavyo mnaona madereva wapo wamelala, wengine wamechoka kama ambavyo mnaona. Kweli foleni ni changamoto, foleni ni changamoto, foleni ya Tunduma ni changamoto. Hiyo hapo ni Ruscargo kama nilivyokuonyesheni, nayo imepata breakdown, iko barabarani. Hiyo ni Ruscargo na hayo ni macontainer. Kweli gari zinasogea, hizi unazoziona zinasogea, si sio kwamba zinasogea kwa kwenda kuvuka, zinasogea kuweka kutoa space. Kuna space ambazo kuna watu wamelala, wengine wana overtake kwenda mbele. Kwa hiyo hizi zote zinasogea, zinasogea, zinasogea kwenda mbele kwa niaba ya kwenda kuvuka, lakini kuvuka ni changamoto, kuvusha magari ni changamoto. Hiyo ndio foleni, viongozi muone madereva wanavyotaabika usiku, wanakuwa walinzi, mchana kama hivi, kama huyu amelala kabisa, hata kusogeza gari asogeze, amelala, amechoka. Mwingine huyu hapa naye amelala, amechoka. Kuna nafasi ya kusogeza gari hapa, lakini hakuna kusogea kwa sababu amechoka, amelala. Usiku alikuwa analinda gari. Kwa kweli ni changamoto kwa dereva wa nchi hii. Nasema tunahakikisha sisi viongozi wenu tunapambana usiku na mchana tuweze kuondoa hili tatizo. Haiwezekani kila siku kunafanyika vikao vya kuweka mambo sawa, lakini kuna baadhi ya wafanyakazi wachache upande wa customs wanasababisha foleni kubwa kama hii. Foleni ni kubwa.